Matokeo, Morogoro wamefunga goli 13 na Rukwa wamefunga goli 4 wavulana. Kwa hiyo mshindi wa kwanza ni Morogoro fainali.
Kwa jina naitwa Emmanuel Espisi, ni mchezaji wa mpira wa goli. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuleta leo hii fainali na ametutoa tokea huko katika hatua mbalimbali hadi hapa. Tunamshukuru yeye tu pekee na mwalimu wetu ambaye ametufundisha mbinu mbalimbali na sisi tukazitii, ndio maana tukafika fainali na kushinda mechi.
Haya, tulieni sasa mshangilie. Sogea huku Manara.
Naitwa Ali Mpulu, kocha wa mpira wa golbo kutoka Morogoro. Kwa kweli nina furaha sana kuweza kupata ushindi, lakini jambo la kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufanya mashindano vizuri. Lakini la pili, nashukuru uongozi wa mkoa wa Morogoro ambao wamekuwa wametusupport wakati wote. Namshukuru pia afisa elimu wa Kilosa kwa wakati wote alikuwa na sisi, alikuwa tu encourage kuhusu kufanya vizuri, na nashukuru sana kwa sababu mashindano tangu tumeanza mechi ya kwanza kabisa mpaka tumefika finali tunachukua ubingwa, hatukupoteza hata mechi moja. Wanafunzi wangu wameshinda mechi zote kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka mwisho wa mashindano. Na mashindano kwa ujumla yalikuwa magumu sana. Mashindano yalikuwa magumu sana. Mechi zote na mikoa yote ilikuwa imejipanga vizuri. Tumekuwa tumefika robo, tukalenga tufike semi final. Tukafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumefika tena kwenye final na tumechukua ubingwa. Mungu abarikiwe sana. Wasichana wamefanya vizuri kwa sababu nao tangu wameanza mashindano mpaka wanafika hatua ya finali wamefunga kwenye ile mechi ya finali tu na wamepoteza kwa pointi moja. Kwa timu kwenye mchezo ikipigwa goli moja afu filimbi ya kuisha ikapotea, imepoteza kwenye, lakini kumbuka wameshinda magoli 7 kwa 8 kasoro goli moja, na naamini kwamba wangepewa japo hata dakika moja wangeibuka washindi. Lakini kingine ambacho nimegundua kwa wasichana kwamba walikata tamaa kwa sababu ni yao ilikuwa ni kushinda, hasa walikuwa wamepiga wale magoli walikuwa kidogo wamepoteza mwelekeo, na ndio maana wakati wa mapumziko pia wao wengine walikuwa wanalia kwa sababu target yao ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa kwanza, mshindi wa kwanza. Kwa hiyo ndio maana walipotea kidogo pale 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 mbele. Lakini hata hivyo nashukuru kwa sababu wavulana nafasi ya kwanza, wasichana nafasi ya pili. Mungu ashukuriwe sana. Wako vizuri kama unavyojua, kwanza wametulia, wamefuata maelekezo vizuri yanayoelekeza, wanajua kupiga mistari kwenye nani, kwenye zile chaka mwenyewe umeona, ni mafundisho ambayo nimewapa, nasema wamekwenda vizuri.
Kwa jina naitwa Mwalimu John Ndumbaro, mtaalamu wa michezo ya wanafunzi wenye ulemavu na ndiye mratibu wa michezo hii katika michezo UMITASHUMTA na UMISETA. Kwa ujumla, michezo hii au mashindano haya yamefanyika vizuri sana na imeongeza hamasa kuliko yale ya mwaka 2019. Katika michezo hii ya leo tunafikia fainali. Mshindi wa tatu kwa wasichana ni Tabora, mshindi wa pili ni Morogoro na mshindi wa kwanza ni Tanga. Unaweza kuona hizi timu jinsi zilivyokuwa zinachuana vizuri, kwa kweli imependeza sana. Na kwa upande wa wavulana, mshindi wa tatu ni Tabora, mshindi wa pili ni Rukwa na mshindi wa kwanza ni Morogoro. Kwa hiyo hii fainali kila mtu ameifurahia kwa jinsi ilivyo, inaonekana timu zilikuwa zimejiandaa vizuri sana. Lakini wito wangu kwa wanajamii, tuendeleze mchezo huu popote pale walipo wanafunzi wenye ulemavu au watu wenye ulemavu waweze kuruhusiwa kwenda kucheza. Mashindano haya kwa ujumla tulianza na timu 23 na tuliwagawa katika makundi. Baada ya kuwagawa kwenye makundi, kila kundi lilitoa timu mbili ambazo mshindi wa kwanza na wa pili wa kila kundi, kwa hiyo wakaingia kucheza robo finali. Baada ya robo finali, kila timu zikaingia mbili tena kwa ajili ya kuingia kwenye nusu finali. Jana tumecheza nusu finali na leo tumemalizia finali na washindi ni hao niliotaja. Pia ninaomba wanajamii waweze kuwaruhusu Wanafunzi wenye ulemavu, sio wa mchezo wa goalball tu, michezo yote waweze kushiriki michezo. Kwanza katika michezo watu wenye ulemavu tuna faida moja kubwa ambayo watu wa kawaida haina. Sisi kwenye michezo kama watu wenye ulemavu tunasema sababu moja kubwa au faida kubwa ni kuondoa unyanyapaa. Kama utakumbuka, hata kama mtu mwenye ulemavu ambaye labda mate anatema ovyo, lakini akishinda kwenye mchezo wake unakuta jamii inakimbia kwenda kumbeba. Kwa hiyo pale anakuwa ameondoa unyanyapaa. Lakini wito wangu mwingine kwa serikali kuangalia uwezekano wa kuweza kuwezesha michezo hii kuendelea mbele kwa kuongeza mafunzo kwa wataalamu mbalimbali, hasa walimu. Maana pamoja na jitihada hizi zilizofanyika bado hazitoshi. Kuna walimu wamekuja hawana vifaa, hajahudhuria semina, ila ameendelea kupata uzoefu hapa hapa kwenye mashindano. Kwa wito wangu ni vema tukaona namna ya kuweza kuwaendeleza hawa walimu kwa kuwapa mafunzo stahiki ambayo yataufanya mchezo huu uweze kukua. Lakini pia ni pamoja na vifaa. Mchezo huu vifaa vyake ni ghali sana. Kwa hiyo tunaomba pia kila mkoa uweze kununua hivi vifaa ili hizi timu ziweze kucheza na hatimaye tufikie kiwango kinachostahili na kutuwezesha kucheza katika kiwango cha kimataifa. Wito wangu kwa serikali, tuweze kuwasaidia hawa wanafunzi kuwatengenezea viwanja na kuwanunulia vifaa. Kwa mfano kwenye kiwanja, kwamba karibu kila shule ya sekondari ina kumbi kwa ajili ya mikutano. Kwa hiyo ndani ya kumbi zile tunaweza tukaweka yale magoli ya kuchomoa na kuchomeka. Kwa hiyo sio lazima ujenge ukumbi mpya. Ukumbi ni huu ambao upo, ni kiasi cha kuweka magoli tu, na yale magoli yanakuwa ya kuchomoa pale wanapohitaji kucheza, na tunaondoa pale wanapokuwa na shughuli nyingine. Kwa hiyo itakuwa haiathiri kitu chochote. Lakini pia vifaa, wachezaji wetu wengi waliokuja kwenye haya mashindano hawana vifaa vinavyokubalika. Yaani wametengeneza tu ili mradi nao waonekane wamevaa vifaa. Wito wangu ni kwamba kama inawezekana, serikali tusaidie kutuuzia, kutupatia vifaa ambavyo vitaweza kuwasaidia hawa watu kuendelea kucheza mchezo huu. Lakini pia pamoja na hiyo, sio lazima hiyo serikali, hata wanajamii, yule atakayesikia anaweza kusapoti mchezo huu, basi tunamkaribisha kusapoti mchezo huu katika ngazi hiyo hiyo ya jamii, ngazi ya shule, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na hata taifa. Neno la mwisho, ninaomba wanajamii wasiwafungie watu wenye ulemavu ndani au kutuonea huruma kwamba huyu ni mlemavu hawezi kufanya mazoezi haya magumu, yeye ni mtu wa kukaa. Ukweli ni kwamba hata sisi tunahitaji kucheza na tunahitaji kufanya mazoezi mengi ili mazoezi yale yatusaidie kuwa tiba ya viungo vyetu.
Mshindi wa kwanza mpira wa golbol wavulana ni mkoa wa Morogoro. Mpo? Tunaendelea mpira huu wa golbol. Ara hiyo Njombe anawakilishwa na afisa mchezo wa mkoa wa Njombe. Yupo? Aha. Haya, mshindi wa tatu golbol ni Tabora tena. Wasichana, mshindi wa tatu golbol mkoa wa Tabora. Tabora mpo? Ajiandae Morogoro, mshindi wa pili wasichana Morogoro. Morogoro. Bingwa wa golbol 2021 upande wa wasichana ni mkoa wa Tanga. Tanga. Tanga haraka haraka. Mkoa wa Tanga anakuja kwa madaha kweli. Tanga raha babu, no stress. Katibu mkuu wa Tanzania TOC.
Naitwa Manuel Respisi. Kama mnavyojua, hiki ni kikombe cha mshindi wa kwanza katika mpira wa goli.
Mkoa wa tatu kwa riadha wasichana ni mkoa wa Manyara.
Mimi ni mchezaji wa mpira wa goli kutoka mkoa wa Morogoro. Hili kombe tumelitafuta na tumepambana sana mpaka tumefikia fainali na kushinda fainali.
Wasichana, njoni wasichana. Jamani, wachieni wasichana.
Tulimshirikisha pia Mungu katika kila mechi hadi sasa, ndio maana tumeweza kufanikiwa kuchukua hili kombe.
Jamani, wasichana wenyewe waje wachukue. Wachukue wasichana, aibu jamani.
Tulikuwa mshindi wa pili, lakini hatukutaka kuwa tena mara ya pili, kwani tusiwe wa kwanza. Kwa hiyo tukajitahidi kusikiliza maelekezo ya kocha na Na kumwomba Mungu pia mpaka tukakichukua kikombe hichi cha mshindi wa kwanza katika mpira wa goli.
Ehe. Mshindi wa pili riadha wasichana ni mkoa wa Mwanza.
Mwakani mimi naombea wadogo zangu, mimi ni la saba mwaka huu kwa nitamaliza. Naombea wadogo zangu wawe na bidii kama tulivyokuwa sisi kaka zao. Tumekitafuta kwa kupambana vikali mpaka tumepata hili kombe la mshindi wa kwanza wa goli.
Mgeni wetu rasmi ni katibu mkuu wa TOC.